Mimi nasema hivi kwa jina naitwa Fatuma Kibwana Saidi, mzaliwa wa Mindu. Tokea mwaka huo mwaka 70 wazee wetu walipotoka kule, kama mimi bibi yangu alilipa shilingi 300. Sasa leo hii bibi alikuwa na nyumba yake ya manyasi. Mimi sasa hivi nimejiendeleza na wajukuu 30 hapa nilipo. Leo hii mimi watoto wanazaa hawana baba, watoto nitakwenda wapi? Kwa hiyo naomba mimi anisaidie.
Tatizo tulilonalo Mindu halitofautiani kabisa na tatizo lililopo Ngorongoro. Wanapoteseka wale Wamasai wa Ngorongoro ambao ni wenyeji, ndivyo tunavyoteseka watu wa Mindu. Sisi ni mara ya tatu tunasumbuliwa. Tulikuwa tunaishi Mzinga, tukaletwa pale kwenye maji kupisha kambi ya jeshi, tukatolewa kwenye maji tukaletwa hapa. Sasa sijui tunataka kutolewa hapa kupelekwa wapi? Mji wa manispaa Morogoro umejaa. Sisi tunapelekwa wapi? Na kama tunapelekwa kwa nasaba zipi? Na kama kuna malipo, lazima tukae tujue malipo haya yanalipwa nani. Na kama ni vipimo, vipimo ambavyo vipo kisheria, sio vya mtu kuhisi. Kinachofanyika kwenye eneo hili ni maelekezo ya wakuu kwenda kwa wataalamu. Hapo sio fuata huku. Haiwezekani. Mtambo huo huo leo uonyeshe kulia, mtambo huo kesho uonyeshe kushoto. Sisi wana Mindu kwa kauli moja tu, tunakuomba Mheshimiwa Rais kwenye hili, badala ya kutuokoa tupate maji, utakuta wananchi wako tumeuliwa na hawa polisi wanaomwagika humu mtaani kwa ajili ya kupima kinguvu.
Alafu alama zao ziko mpaka leo pale zipo barabara ya bomba walizotuwekea mita 500 yao hiyo. Hawakuja huku, tunashangaa kuvuka huku sasa. Mbona wamevuka mpaka wa kwanza? Kwani wajavuke huku sasa hivi? Kuna nini kilitokea hapo?
Hatukulipwa hata siku moja huku kwa kweli. Mimi nasema Samia kama anaona hii serikali inatuonea. Serikali inatuonea kutuambia kuwa tulipe fidia. Fidia gani wanataka watulipe sisi wananchi fidia?
Wewe umeanza kuishi hapa tangu mwaka gani?
Mie nimeanza kuishi hapa tangu 73. Tulivyotoka kule, tumetoka 73, tumehamishwa, tulikuwa Mzinga, tumekuja huku, kuhamia huku, tumekaa hapa. Na idara maji wameanza tena, ndio wameharibu mashamba yetu yale yote. Ujue angalia bonde lile lilivyoharibika na watu wamedhulumiwa, wengine hakupata shilingi 100, 200. Sasa hivi wananchi kule, tokeni kule chini mje huku. Watu kweli wamerudi pamoja tena baada ya Rais Nyerere kutamka, nendeni mkakae pamoja, mlinde bwawa lenu Mindu, msiondoke, walinzi ndio nyinyi. Watu kweli tumetoka kule, wametoka kule wazazi, tumekuwa upande huu, lakini upande huu unavyoona hajalipwa hata mtu mmoja kwa kweli.
Tumeathirika zaidi ya wakazi 3,000 na ushee ambao kwenye mpango huu unaokuja wanaathirika Watanzania hawa. Kwa hivyo lazima mujue hili, nchi ijue, dunia ijue. Wakazi tunaathirika zaidi ya 3,000 na ushee. Ukitoka Kasanga, ukitoka Mindu, ukija Mikoroshini, ukija Madaganya mpaka Mkwajuni. Lakini serikali imewekeza hapa, imejenga shule zaidi ya milioni 600. Leo unaondoa kazi yao, watoto wanaenda kusoma wapi? Hiyo shule itaenda kusoma nani? Basi iwe boarding, watoe watu kutoka maeneo mengine, maana maeneo yote tuliojengewa shule tunaondoka, mitaa mitano tunaondoka. Mheshimiwa Rais ili ajue, kuna majengo ya nyumba za ibada yamejengwa hapa, kuna shule ziko hapa, kuna ofisi ya serikali iko hapa, wameikopesha kusudi ili ionekane haina shida, lakini yote kwa vipimo vyao ndani ya mita 500. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anakosikia ni kwamba ile shule yake ya zaidi ya milioni 600 aliyoleta hapa, wale wakazi wote watakiwa kusomeshwa watoto pale, wanatakiwa waondoke, wapishe bwawa ambalo lilitukuta. Leo tunalazimishwa tuondoke, lakini nyuma ya pazia kama ni madini wafuate taratibu za kutuondoa, sio kisingizio cha bwawa.
Serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan haiondoi watu kiholela, haiondoi watu kiholela. Lazima kuwe kuna utaratibu maalum utakaotumika. Kama ni lazima mtu kuondoka pale, basi tujue anaenda wapi, kwa gharama gani na anaendaje. Mtu huyu ambaye sio mvamizi, sio mtu aliyevamia tu eneo lile pale. Sasa niwaombe sana wananchi wa Mindu waendelee kuiamini serikali yao. Kama vipimo vimezidi, kuna mita 1800, zaidi ya watu 3000 wameathirika, tuwaone basi, tuwajue, kwa sababu taarifa tulizonazo mwaka 2018 kulikuwa na watu wasiozidi 150 na leo hii tunaambiwa watu 3000. Sasa watu 3000 toka 2018 mpaka leo wametoka wapi? Wameingiaje? Jamani, si lazima tujue. Sasa hatuwezi kujua tu kwa hisia. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea kesho asubuhi.
Nimeiagiza timu ya wataalamu iende ikakamilishe mtaa wa Mindu kufanya tathmini na uthamini, watuletee taarifa tuweze kujua ni hatua gani zitachukuliwa. Kuna watu ambao wameenda kuingia kwenye eneo tengefu la bwawa baada ya mwaka 2016. Ina maana wao wamejenga ndani ya eneo tengefu baada ya sheria kuwepo pale mwaka 2016. Sasa hawa ndio wanaotumika kuzuia zoezi, kwa sababu wanajua kwanza wameingia kwenye eneo tengefu la bwawa kinyume cha sheria. Nyumba nyingi ambazo unaziona pale wanazojaribu kuzizuia zimejengwa baada ya 2016.